Yes, mimi naitwa Ogecha kutoka Bunge la Wananchi Nakuru. Kitu ya kwanza, mambo nataka kuongea na uchungu sana, na niko na maneno manne. Kitu ya kwanza, ninaomba kiongozi wa Nakuru West Mheshimiwa Rama, kiongozi wa Nakuru East Mheshimiwa Gikaria, fanyeni juu chini Brian Omondi apatikane. Mama yake anakuwa na uchungu sana, mama aende ashike mtoto yake ikiwa aliafa. Hiyo ndio maombi ningeomba. Na watu walijua vile huyu mtoto aliuliwa, na kawaida mama asipoweka mtoto yake katika kaburi inakuwa uchungu mkubwa. Hiyo ndio kitu ningeomba hiyo viongozi wawili mahali popote wako wafanye juu chini, kama hiyo mtoto aliuliwa, kama hako wapi apatikane, aende ashikwe. Hiyo ni maneno yangu ya kwanza. Maneno ya pili, ninaomba Baba Raila Amolo Odinga, mahali yako, sisi ni wafuasi yake, usiwache Wakenya wakilia. Hiyo kilio itakuwa juu yako hata ukiwa mbinguni. Hiyo ndio maoni yangu ya pili. Ya nne, ya tatu, vile viongozi mwenzetu ametoka kuongea, viongozi wetu wa Nyanza, mimi natoka Homa Bay County ambaye mbunge wangu ni Kaluma. Mimi ninawaomba usijaribu kudanganya baba, mufanye kitu ambaye tutakuja lia na tumelia. Hiyo ndio kitu ningewaomba viongozi wa kutoka Nyanza. Na kwa Kenya kijumla, mumeona ile vitu zimefanyika. Ikifika 2027, tafadhalini tuwache ukabila kando, tuchague mwenye atatupeleka mahali ambaye watoto wetu ambaye tunawasomesha watakuwa wakiwa na kibarua, ambaye watoto wetu ambaye hawana kibarua waiwe na kibarua. Namba 2, masomo irudi vile ilikuwa. Hata mnaona vile masomo imeharibiwa saa hii, masomo imeharibiwa. So tunataka masomo irudi vile ilikuwa na tukiwe kama Wakenya. Na Mheshimiwa Rais, wakati ulichukua Biblia ulisema utalinda kila mtu. Usiwe hiyo Biblia uliinua ilikuwa tu kitabu. Fanya vile ulisema, ulinde kila raia vile mambo iko. Naye uiwe mtu akisema mambo zake isiwe anakuja anachukuliwa. Na katika katiba la Kenya kuna aspect ya mtu atatoa maoni yake vile anataka. So hiyo ndio maoni yangu mkubwa sana. Na tukirudi kwa former president Rais Uhuru, wewe huku kuwa nataka Raila kuwe president because ulikuwa na kila kitu. So wachana na Wakenya wachague wenye wanataka, usiingilie hiyo kitu. Asanteni sana, hiyo ndio maoni.